Piga makofi mazuri. She's coming, she's coming. God bless you. God bless you. Amen. God bless you.
Bwana asifiwe. Sijui ni mimi sikuelewa Kiswahili. Nilikuwa nafikiria Bwana asifiwe. Hii sihitaji and I'm not preaching. Bwana asifiwe. Naitwa Josephine Jane Mwende Kavulunze. Kavulunze ni babangu. Babangu mzazi na nampenda sana. I'm born again and I love myself. Mimi ni wa Mungu na babangu. Bwana asifiwe sana. Nitaomba wapi Sam? Mtaniruhusu niimbe wimbo kidogo, alafu ndio nijue vile nitasema, maana overseer ameni hijack. Na as you connect the beat, nataka nishukuru Mungu kwa mambo matatu. Wakati nilifika pale nje, kitu cha kwanza nilinotice na nika sense was the presence of God. Bwana asifiwe. Kiasi ya kwamba kama mama angeniambia ingia, nilikuwa nataka kupitia nyuma. She is a witness. Maana so nilikuwa nataka kupitia nyuma. Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo la pili ambalo limenifurahisha tu ni kusikia overseer anafuata beat. Bwana asifiwe, akiimba. Maana sikumwacha hapo. Bwana asifiwe. Na nashukuru Mungu sana. No, some things look small, but it has taken the grace of God. Mimi niliacha kitambo, maana sijui nimekanyaga madhabahu yoyote ya Mega Church Branch ama Mother Church lini. So niliacha uwezi imba. Yes. So to me that is a testimony. Amen. So Sam, asante sana.
Amen.
Jambo la tatu, Bwana asifiwe, ambalo linakaa ndogo na kwangu ni kubwa.
Amen.
God. The Bible says all things work together for good kwa wale wanaompenda Bwana. And because of those things I am here. Yeah, naelewa overseer na mama wanaelewa kile nasema. Yeah, because of those things, Pastor Jane is in this altar to bless the name of the Lord. And because I know the spiritual realm is listening and I can hear and can attest that Pastor Jane was in Juja Road, opposite GFBC. The Lord is gracious. The Lord is faithful. The Lord is mighty. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Niseme
Nini Bwana? Niseme nini Bwana?
nini Bwana, niseme nini Bwana, bali ninashukuru.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, bali ninashukuru.
Haleluya. Niseme nini? Haleluya. Asante Yesu. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, bali ninashukuru.
Bali ninashukuru. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme Niseme nini?
Niseme nini Bwana?
Mimi nasema asante.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Uzima umenipa, uhai umenipa, na afya umenipa, bali ninashukuru.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Kwa wema wako Bwana, kwa uzuri wako Bwana, kwa ukuu wako Bwana, mimi ninashukuru.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Bwana, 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 Yesu, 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 Baba, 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 wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu, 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 wewe ni Baba.
Yesu.
Asante Yesu, ninakushukuru Baba. Asanteni Bwana, wabariki. Bwana asifiwe. Kwa nini naimba huu wimbo? Namwambia Baba ni baba yangu, maana usiku wa leo kama sio Mungu ningekuwa labda hospitali ama mochari ama naongezwa maji ama niko mahali tu naongezwa hewa, kwa sababu adui hakunitakia kuanza 2025 vizuri, na sio shetani. Wapendwa, kuna shetani na kuna watu. Bwana asifiwe. Na mara nyingine mimi tunaweza tulia, lakini nataka mshike zile point nitasema vizuri. Bwana asifiwe. Mimi ni mtoto na binti wa mchungaji. Babangu ni mchungaji, and as it is as now, mimi ni mshirika wa Mega Church na mchungaji Mega Church Kayole House of Glory, na mimi ni mshirika wa AIC nyumbani. Kwa nini? Mungu amenirudisha AIC December. I never knew why, but now I understand. Bwana asifiwe. Ninaposema hivi nasema kwetu wachungaji, ni vizuri kupendana na kutakia mwenzako mema. Kama overseer ameendelea vizuri. That's why when I said I sense that I nikahisi the presence of God. And when I compare this place na ile mahali ingine, mahali hapa kuna utukufu hata physical, maana it is a higher glory. Na ni vizuri mimi kama Pastor Jane nimshukuru Mungu na nimwambie Bwana amuinue zaidi na mke wake na watoto wake na kanisa, sababu hiyo ndio mapenzi ya Mungu. Mama, hiyo ndio mapenzi ya Mungu kwetu sisi wachungaji. Why do servants of God fight one another? That is jealousy. It doesn't come from God. That is witchcraft. It doesn't come from God. And the Bible says, chochote ungetaka mwenzako akufanyie, ule wema ungetaka uje kwako, utake uje kwangu. Bwana asifiwe. So it is good as pastors. Najua wengine wenu si wachungaji. Ameokoka kwa kweli, Mungu wa mbingu na nchi.
Ni vizuri kupenda mwenzako na kumtakia mema. Awe ameinuka kukuliko, kanisa lake ni kubwa kukuliko yako. It is good to love. Biblia inasema wenye those who don't love, they are like murderers, na hakuna muuaji wako na uzima wa milele. As I say this, mwaka haukuisha, maana tulikuwa pale opposite. Ilikuwa inaitwa Heritage by then. That was back 2021. That was September. Then 2022, I found myself in Mega Church, 26th of June. That was the third Sunday of the service. Na nikaambiwa kuna mkutano wa wachungaji. And na hiyo siku nikaanza kuwa Mega Church. Hii wakati kanisa limefunguliwa kule, hata wakati kabla sijafungua nilifuatwa na wakaja wakasema lazima askofu anifukuzwe. So they don't understand how and why I'm there, of which hata mimi siku understand how I was there. Is done in your life. That will of God will sustain. There will be grace to sustain you. Hutalala njaa, hutavaa matambara, because you are in the will of God. And the will of God has kept me. And it is the will of God I am here tonight. Maana nakumbuka nikiongea na overseer, I was too low. Nikamwambia labda maji. But God gave me the grace. Because it was the will of